Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa Baba Askofu Daktari Alex Gehaz Malasusa, mkuu wetu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, lakini pia mjumbe wa Council ya United Evangelical Mission, pamoja na Mama Askofu Mama Erika Malasusa, mkuu wa jimbo letu la Kaskazini Mchungaji Jacob Mangomola, watumishi wa jimbo la Kaskazini, mchungaji wa usharika, mchungaji wetu Manford Kijalo, mwanasheria pia, mzee wetu mwinjilisti Mchungaji Bundi, na wachungaji wote tuliopo hapa tukiongozwa na Mchungaji Metili, wazee wetu wa kanisa hili la Msasani, wenzi wa wachungaji, wajumbe wa halmashauri kuu, wazee wa kanisa na katibu wetu wa baraza, pamoja na watumishi wote wa ofisi kuu ya dayosisi na Wakristo wote ambao mmefika katika ibada hii. Mimi kwa niaba ya United Evangelical Mission, ambacho ni chama cha kimisioni kinachofanya kazi katika mabara matatu, bara la Ulaya hasa Ujerumani, bara la Afrika na bara la Asia, ninapenda kuleta salamu za pongezi kwa ninyi wana wa ushirika wa Msasani kwa kutimiza miaka hii 60 ya misioni katika dayosisi ya Mashariki na Pwani. Bwana Yesu asifiwe sana. United Evangelical Mission ambayo inafanya kazi katika maeneo yote haya matatu niliyokwisha kuwaambieni, imejikita katika mambo makubwa matano. Jambo la kwanza likiwa ni habari ya uinjilishaji, habari ya maendeleo, habari ya diakonia, habari ya utetezi na habari ya mahusiano au partnership. Usharika wa Msasani tangu uwepo wa United Evangelical Mission umekuwa ni ushirika mshiriki wa mambo yote haya matano niliyowaeleza kwa kushirikiana na United Evangelical Mission katika kazi ya Mungu. Usharika wa Msasani umekuwa ukishiriki katika nafasi kubwa na hasa hii ya kupokea volunteers au watumishi wa kuja kujitolea, vijana. Na kwa sasa hivi tunawashukuru sana ushirika wa Msasani kwa sababu umempokea Mchungaji Shaifon, naomba usimame, kutoka Indonesia. Kwa hiyo ushirika wa Msasani sisi kwa niaba ya United Evangelical Mission, kwa niaba ya katibu mkuu Mchungaji Daktari Anda na Mchungaji Kamango, tunawashukuruni sana kwa jinsi ambavyo kila wakati mmekuwa mkiwapokea watumishi hao. Nilikwenda Indonesia nikakuta wa Indonesia wanaozungumza Kiswahili. Nilipowauliza wakasema tunatokea Msasani. In fact waliposimama kujitambulisha wakasema mimi ninatoka Msasani. Alafu ndio akajieleza. Hebu tumshangilie Mungu kwa nafasi hii kubwa. Wapendwa watu wa Mungu, nisiseme maneno mengi, lakini habari hii ya ushirikiano au partnership, tunashukuru sana kanisa hili la HKBB Protestant Church ambapo Mchungaji Shaifoni ametoka, kwa namna ambavyo ushirika wa Msasani umeshiriki siku zote. Kanisa hili kule limevutiwa, limetiwa moyo na likaona litume wa misionari au wachungaji waje katika bara la Afrika kujifunza, na mojawapo wamemleta hapa Msasani. Wanamgharamia kila kitu na wameomba kwamba ikiwezekana na sisi baadaye tuweze kutuma wachungaji kwenda huko Indonesia na mahali pengine kuweza kujifunza na kupata na kujenga mahusiano makubwa zaidi. Mheshimiwa Baba Askofu, kama unavyojua, ambapo wewe ni member wa council, UEM inakushukuru sana na inashukuru Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwanza kwa kukubali kwamba mwaka wa 2025 mtakuwa ndio wenyeji wa mkutano mkuu wa United Evangelical Mission ambao utafanyika hapa Tanzania, Dar es Salaam, na dayosisi yetu ya Mashariki itakuwa ndio mwenyeji, na sina shaka usharika wa Msasani utapata nafasi kubwa ya ushiriki katika mkutano huu ili kuweza kuona mambo mbalimbali yanayofanywa na United Evangelical Mission. Kwa sasa tumejikita katika habari ya kuzungumza kwa kushauriana juu ya habari ya mafundisho potofu, misleading theologies. Lakini pia tunaangalia kitu kinachoitwa brainwash au kusafishwa ubongo. Unaona kwamba watu wengi sana katika maeneo yetu mengi kupitia hii misleading theologies wameoshwa ubongo. Watu wanaweza kuambiwa wafanye vitu vya ajabu visivyofaa kufanyika katika maisha yao. Kwa hiyo tumejikita katika jambo hili, na baadaye mtapewa hata kitabu ambacho tumekiandika, lakini pia mkisoma gazeti la Upendo leo tumeandika habari ya kuweza kujitambua kama umeoshwa ubongo au unaoshwa ubongo. Kwa hiyo unaweza kusoma gazeti la Upendo leo lisikupite. Mheshimiwa Baba Askofu, United Evangelical Mission imeendelea kutoa nafasi kubwa katika kuelimisha watumishi wa Mungu na hasa wachungaji na watumishi mbalimbali, lakini pia kuhakikisha kwamba mambo ya msingi katika maisha yetu sisi kama Wakristo yanazingatiwa na kutekelezwa katika maisha yetu siku zote. Taendelea kushirikiana na dayosisi hii ya Mashariki na Pwani, taendelea kushirikiana na ushirika wa Msasani, na kwa kweli niwashukuru sana kwa miaka hii 60. Nishukuru kamati ya maandalizi ambayo mimi nilikutana na message mara kwa mara kwa mtu mmoja ambaye hata simfahamu, anaitwa James. Anauliza kwamba umepata mwaliko wetu, utakuja? Nikasema basi nitakuja baada ya kuwasiliana na mchungaji. Mungu awabariki. Ninashukuru sana, nawatakia baraka za Mungu katika miaka hii 60 na miaka ya mbeleni mnaoendelea nayo. Sisi tuko pamoja nanyi siku zote. Baba Askofu, nikushukuru na uniruhusu niseme neno moja kwamba mimi Msasani nilifahamu katika kuanzisha kitu kinachoitwa Msasani Multipurpose. Tulifanyishwa kazi usiku kucha, ndipo nikaifahamu Msasani na kujenga mlima Kilimanjaro hapo nyuma ambapo watu walipanda. Mungu awabariki, tuendelee kupanda mlima huo na bila shaka tutafanikiwa zaidi. Asante sana Baba Askofu, nakushukuru kwa nafasi ambayo mmenipatia kuiwakilisha United Evangelical Mission hapa, ambayo Baba Askofu wewe mwenyewe ungetosha kusema kwa sababu wewe ndio mwana United Evangelical Mission. Asante, Mungu awabariki.